Watu wangu, Wakenya wamekasirika kwa sababu ya hiyo Ebola quarantine yenye inajengwa hapa Kenya huko Laikipia. Na ati sijui kwa nini tunabebewa akili na USA, lakini Wakenya wamekataa. Kama huyu anasema hii nayo usidhubutu prezo. Heri utuue kwa risasi kuliko Ebola, ulete ugonjwa nchini, kila kona ya Kenya iwake moto, tutaandamana kila mahali, mzee hadi mtoto, utashangaa, tutaupigania uhuru tena. Usituongoze hivyo bwana. Wakenya wamekasirika na wanasema watatoka kwa street vibaya sana. Heri wauliwe kwa risasi kuliko waletewe Ebola Kenya. Na ukiangalia hapa, nataka kuona comments watu wanasema aje. Glenton anasema Wakikuyu chukueni uongozi tena, uongozi wenu ni bora. Apeleke hizo qualities za takataka kwa shamba yake. This man was not supposed to be a leader. Apeleke Eldoret. Takataka Kasongo. Hii kitu ingepelekwa kwa boda, then wageni watokao nchi zingine waambiwe ni lazima waland huko before waingie Kenya. Then kama umepatikana na huo ugonjwa utibiwe na urudi nchi yako, but sio hapa ndani ya Wakenya bana. Maandamano ni lini? Juu round hii niko hapo vibaya sana. American are using Kenya to protect their citizen. What did this man mean when he held a Bible and a sword in 2022 to protect Kenyans? Apeleke State House. Peleka Nandi kwanza, si Mount Kenya. Amekuja sana huyo mzee. Kenya ni yetu, si yake. Na ndio maana hata watoto hawamtaki. Mungu tulindie huyu, hana huruma. Kenya is not a rubbish bin, is not a dustbin. Almighty help us. Exactly what happened during the last general election campaign when COVID-19 was used as a tool to loot government resources. One term. One term tukimpeleka Sung'o huyu jamaa kwanza anataka kumaliza Wakikuyu. One term. Kwani kwa nini wanaleta Mrima? Hawa viongozi wako na nia watakutuangamiza. One term. Hii umbwa iende nyumbani sasa, ghasia ya mtu. The disease is already here. We don't have quarantine centers. Let's welcome the support from US government. Enda home salama. Kidogo kidogo eti oh, keep distance, mara tena curfew from 6 to 6. Hii ujinga tusiletewe. We are already fucked up na maisha, hatutaki kuongezewa stress. Ai, saitani. Apeleke Sung'oi. Aende kabisa. Fikiria vile mafuta itashuka bei. Mbona asipeleke Sung'oi? One term. It's true. Huyu Kasongo kwani ni wazimu? Alimalizana na utu ski. Tamaa ya pesa Kasongo, utakuja kuuza Kenya vile kunaenda. Apeleke State House ni kubwa. Ama Ruto ni wazimu. One of the worst regimes since independent. Kuna Mau Forest, si awapeleke huko. Ukweli huyu jamaa anataka tufe. Guy, Mungu tuondolee huyu mtu. Amerika hakuna shamba ya wagonjwa kweli. Kaende kakiendanga juu akajali maisha ya Mkenya. Kanataka kuturudisha 2020 tukae kwa hao. Hii tumekataa katakata. Kama Moi alitoka kwa kiti sembuse hii ng'ombe. Sijaiona president mjinga kama huyu wa Kenya. Unapandisha bei ya maisha, mafuta, tena utuletee Ebola. Very stupid president. Wa? Kweli mkijua mtu mbaya, mtakufa muishe. Yaani Kenya hatuna Ebola, Na tunaletewa vile tuliletewa ukimwi, corona. Sasa hii wa Mungu tulindie haki tutaisha. Kwani ni nini hakupeleka Ikulu kama ni mzuri? Kwani huyu jamaa ako na ajaga, kwani huyu jamaa ako aje jamani? Quarantine is not Ebola and they are not stupid to let Ebola to spread in our country. Wewe Ruto, enda kabisa one term home na watu wako. Unaenda wapi? Sawa. Peleka kwako one term. Ruto, mi sikuogopi. Si apeleke kwake. Hii ni umbwa sana, tutoeni hii dongi. Apeleke Sugoi kwanza. Yenyewe kitu ya kushangaza ni kwamba homa yenyewe inaua watu, pneumonia bado inaua, malaria inaua. Imagine what about Ebola? Mr. Becker, please think about wenye wali kuweka hapo. Peleka kwa shamba yako. What's all this? Why can't the US do it in their country? Tuandamane na tuombe sana. Wacha tamaa, wacha tamaa utuue bwana. Mungu funga boundary zote kwa nguvu zako na utawanyishe vikao zote za kupangia watu wa Kenya mabaya in Jesus name. Is this man okay or is going crazy? Kwani huyu jamaa alichizi ama hatujamaliza shida za mafuta tena maugonjwa? Tuungane mikono pamoja tukemee huyu Kasongo, awachane na maneno ako nayo. The least and last regime, may God redeem. Ashindwe mafurundisho one term, Sugoi aende kabisa. Inaenda Kiambu please, it's been said Ruto haezi acha 14 billion. Aende Sugoi ni kubaya. Mount Kenya tunauzwa 1 billion. Atosheki na za SHA. Hiyo ugonjwa ipeleke State House. Hii nayo hapana, aki it's not good. Kwani alicheki tu akaona Kenya ndio ya quarantine surely. Aende asiende? Anatafuta pesa ingine, Mungu tusaidie. Real grown up man like you unaleta ugonjwa kwako kwa boma, uko sawa kweli? Niko ready kutokea. Quarantine to Sugoi, I support. Aende kabisa. Kitaeleweka one term. Eri risasi, Mr. Ebola enda nyumbani. Yes, let us stand with our right. Kasongo ni one term. Tuko kadi apeleke Ebola State House asituletee ala. One term, one term. We have to call for serious protest against these two agenda, Ebola quarantine and Finance Bill 2026 that allows KRA to access personal accounts data. Mbona apeleki Sugoi? Anapeleka mlima kwa nini? Itabidi manzi tujipiganie sasa. Huyu mzee ni shetani mweusi. One full Kenyans together as one younger generation. Wazee watulie, vijana wafanye kazi. Shetani ni shetani. One term. Long term Kasongo. As a Kenyans we need prayers demonstration. Kenya sio ya mtu, ni ya watu. Mungu, si hii njia ingeweza na utelezi. Mungu tushindanie, Farao anataka kutuangamiza, mchape na radi. Peleka kwako. Mr. One Term standing on television and saying he want to bring a diseases to his people. What a capacity of arrogance. Kwani ni tamaa ya pesa? Monday and banners should be Kasongo na Triumph want to kill Kenyans. Tutoke sisi wote, Kasongo atatumaliza. Tumetoka kwa mafuta sasa tuko kwa Ebola, yenyewe umezidi. Walai mimi nitatokea hadi na vizazi vya vizazi vyangu, hiyo tumekataa. Go away, go away, umetuchokesha wewe ndio utatangulia kuhara. Heri risasi kuliko Ebola.
Ebola hakuna, so mnataka kuimport. Shindwe, mtalaaniwa na mkufe vibaya. Huyu lazima tumtoe 2027, kama ni mbaya iwe mbaya, lakini kieleweke. Huyu aende home, hatatuua tukiona. I'm sure hadi security agencies ikifika ni matters na their family utashangaa wakigeuka. Kasongo uko na tamaa mingi, utaenda Sugoi upende usipende. Kenya is not a dustbin. Ruto must go. Mzee, kichwa kinauma. One term is unstoppable. There is enough space in State House. That's where he should take Ebola. Ruto amejua watu hawamtaki, ndio ameamua kutuletea Ebola. Ruto tafadhali enda Sugoi tu pole pole, kama umenyamaza one time upende usipende. Huyu sasa tutasema nini shwali? Wamunyoro again. Ukweli kabisa, heri risasi kuliko Ebola. Ee Mungu tupigania, hatuna nguvu wala hatuna uwezo, lakini wewe waeza kila kitu. Tuko hapa wa peleka Sugoi. No one like Kasongo, yani anaenda kutuletea ugonjwa Kenya. Eish, hapo ni sana. Hii nayo asijaribu haki, Kenya itawaka moto. Inaitwa Wakikuyu men. Anataka kupunguza Kikuyu, mko wengi sana, awabakishe 1.8 kama ni ya Rift Valley. Aende Sugoi mwizi, apeleke kwake nyumbani. Mahali tupo hivi sasa ni Mungu tu ashindi kutupigania. Kasongo shindwe, mpenda pesa shindwe, shindwe sana katika jina la Yesu. No Ebola in Kenya, Ruto must go. Mr. Tamaa, wewe Kasongo enda. Hii. We? May they die together with Kasongo before waingie Kenya. Jamani, huyu Ruto ndio tulichagua kweli? Umetukosea heshima sana. Sugoi enda salama. Huyu hata hana akili timamu. Aende nyumbani. Ruto must go. Mzee kichwa imeruka na mjui. Hapo kwa Ebola no. So guys, what do you think about this Ebola? Kindly comment at the comments.